Video kwa sababu tuko na video mbili, tuko na live na ya YouTube. Kwa nini? Nimeweka Safaricom. Weka Safaricom. Yes, nimeona Airtel labda wako na mikopo kwa KRA, labda hawajalipa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba kuna mambo mengine ambayo tunaweza kuwa tunapitia, na unapata ya kwamba yale mambo ambayo unayoyapitia yanaweza yakakufunja moyo. Na yule mtu ambayo sio wote ambao unapoinuliwa, saa zile unainuliwa, sio wote wanaofurahia. Kuna wengine ambayo unapata ya kwamba wanasikia uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri ujipe moyo, kwa sababu hata Yesu mwana wa Mungu, wakati Yesu alipotumwa na Mungu aje aokoe ulimwengu, kuna watu ambayo hawakukubaliana nayo, na ndio dakika ya mwisho waliweza wakamsulubisha. Na hata mpaka wa leo kuna watu ambayo hata unapofanyiwa jambo na Mungu hawawezi wakakubaliana na wewe. Amen. Basi siku ya leo nataka kuongea kuhusu jiwe. Jiwe. Some katika kitabu cha Yohana. Yohana 11. Yohana 11 tunaweza anza katika mstari wa 38. Inasema hivi: basi Yesu hali akiugua, tena ama tuanze inaongea, anasema mstari wa 38 inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lililokuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoleeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu unaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo, njoo huku nje. Akaondoka nje. Yule aliyekufa amefungwa sada miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Biblia inasema ya kwamba Lazaro huyu alikuwa mcha Mungu. Lazaro huyu alikuwa ni mtu ambayo alikuwa anamcha Mungu. Na Lazaro huyu alikuwa akafika mahali akaugua. Kama jinsi simpatie mtoto chakula chake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtoto akiitisha chakula chake, labda hujampea tangu asubuhi. Mtoto kuongea kwa mtoto njia yake ya kuwakilisha maombi yake ni kulia ili apewe majibu. Akasema hivi, huyu Lazaro alikuwa ni mtu ambaye dada yake alikuwa anamcha Mungu pia, na ndio ule aliyepaka Yesu mafuta na akapangusa na nywele zake. Biblia inasema ya kwamba huyu Lazaro alikuwa mcha Mungu, lakini akafika mahali akaugua. Alipoanza kuugua, ndio akafika mahali akaugua akafa. Kama jinsi tunavyoona watu wanakufa, kama jinsi tunavyoona mtu anagonjeka anafariki, hivyo hivyo ndio iko kwa Lazaro. Lazaro huyo akaugua na akafariki. Alipofariki, Yesu akawa anapita. Alipokuwa Yesu alikuwa anapita, watu wa Maria, hiyo dada ya mama, akamkimbilia Yesu akamwambia, Bwana Yesu rafiki, alimuita rafiki. Amen. Akamuita rafiki wako unayempenda alifariki. Nani atasoma hapo? Rafiki yake, rafiki yako unayempenda amefanya nini? Amekufa. Na akasemaje? Tuanze mstari hiyo. Akasema basi Yesu Kuwa tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, Yesu akahuzunika. Kwa hiyo tunapoguswa, tunapopatwa na msiba, naona Yesu akasemaje? Akahuzunika. Lakini alipohuzunika akilitambua ya kwamba ai, huyu Yesu, huyu Mungu aliyemtuma ambayo ni Baba wa mbinguni ana uwezo, na akasongelea kaburini. Aliposongelea kaburini akasema hivi, mstari wa 39, Yesu akasema liondoeni jiwe. Amen. Akasema nini? Kitu ya kwanza Yesu alifika akasema liondoeni nini? Liondoeni ile jiwe. Kwa sababu hangeweza kumfufua ama hangeweza kumuita kwa sababu kama ile jiwe bado liko juu ya maisha yake. Kuna jiwe ambalo tunaweza kuwekewa katika maisha yetu, ambayo hilo jiwe hauwezi ukabarikiwa pasipotoa hiyo jiwe. Nina uchungu mingi sana ndani ya roho yangu. Kwa sababu gani? Tunakuwa tunabembeleza tutuchawi. Mtu kila siku naenda mbele za Mungu, unasema Mungu nibariki. Ninasema wakati huu hatutaonea huruma wachawi, hatutaonea huruma iwe ni nani ambayo anafanya mtu ambayo ako mahali hapa ili usifanikiwe. Dakika hii tunamwekea jiwe ambalo halataliamuka tena katika jina la Yesu. Kwa sababu kuna watu ambayo wanasema wanatumia ushawishi yao katika maisha, katika duniani hii. Unapata wewe una haki. Kwa sababu gani? Kuna jiwe ambalo umewekelewa. Tazama huyu Lazaro alipozikwa akawekewa jiwe. Kwa maisha yetu kuna jiwe ambayo tumewekewa. Kuna jiwe ambayo mwanadamu ama shetani alitumia mwanadamu ukawekewa hiyo jiwe. Sasa mpaka ile jiwe likapate kuondoka ndio uweze ukainuka. Nami nasema kama mwaka ujayo inayokuja, sitaki kusikiliza masikio yangu. Hata mimi sijawahi piga magoti nikiomba nikisema Mungu ondoa korona, hapana. Maana Baba yetu wa mbinguni anatujua. Kila kitu hiko hapa. Kuna jiwe, na hili jiwe ambalo limewekewa Lazaro, Yesu alisema kitu ya kwanza uliondoe. Amen. Kuna jiwe watu wakakusanyika wakaliwekewa jiwe. Kama tunaona ya kwamba watu wanakuwekea jiwe kule kazini, wanakuwekea katika biashara. Watu wanajitokeza tu, wanakusanyika, wanasema fulani anatumianga madawa kwa biashara. Hiyo ni jiwe wamekuwekea. Wengine wanasema ya kwamba wandoa yako anachukua mke wako, anamwambia unajua bwana yako nilipata wakitembea na mtu fulani. Unapata hiyo ni jiwe. Maana unapoenda jioni unapata hauna amani kwa biashara yako, na unakumbukaga yule mwanadada kanatembezanga vitu zake ama uji yake ama anachomanga mahindi pale, anatumianga madawa. Hata mimi na ni kweli. Tazama shetani vile ako na network. Naye mwingine anamwambia na ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi hiyo jiwe unawekewa jiwe, unapata ya kwamba saa zile unataka kujenga nyumba, mwenzako anasikia, na hata wengine ni watu umezaliwa nao, wanasema hapana, wacha tufanye hivi. Oh, unapata wanasema yeye atajengaje nyumba mzuri kuniliko mimi? Hapana. Unapata kwamba mtu anatumia nguvu za giza, yani anakuwa jiwe. Ule mtu ambaye unaona angekusaidia ndio anakuwa jiwe. Na ndio Yesu alipoenda kaburini alisema kwanza tuondoeni hiyo jiwe. Kwa hiyo kuna jiwe ambalo lazima ndio tupate ile baraka zetu, lazima tuiondoe katika jina la Yesu. Maana Mungu ametupatia mamlaka. Jiwe ambalo ni la magonjwa, unapata kila wakati ikifika, imagine kaugonjwa kanakuja wakati unaenda kupata mshahara. Sio hiyo, sio ya kawaida. Unapata saa zile unaenda kupata kamshahara kako, kagonjwa kanakuja. Unapata saa zile unapanga, unasema nitanunua ama nitafanya kazi hii ama nitajenga ama nitanunua mahali. Unapata ka accident kanakuja, kile kapesa kinaenda, kwa sababu kuna mtu ambayo anawekuwekea jiwe. Kila wakati anakufanya nini? Anakuwekea ile jiwe. Unapata saa zile wewe unataka kuolewa, mtu kanajitokeza tu, kanawatenganisha katikati. Unapata saa zile unaenda kuinuliwa kazini, kama jinsi brother alivyosema, unapata watu wanakaa chini. Kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye anataka kuweka mtu wa familia pale. Na hata saa ingine unapata mtu amefanya pale miaka 10, Amesaidia kuchangia hiyo mahali kuwa hapo, amechangia hiyo familia kuendelea, amechangia hiyo kampuni kuendelea, lakini unapata mtu anaondolewa pale. Ongezeni hiyo mic kidogo. Unapata mtu anaondoa pale, hiyo ni jiwe. Na ndio Yesu akasema, kitu ya kwanza Yesu akasema liondoeni jiwe. Kuna jiwe ambalo tunaliondoa katika maisha yetu ili tuweze kubarikiwa. Jiwe, unapata kanisa kama sasa hapa kwetu, unapata jiwe watu wakainuka tu wakasema ya kwamba kuna miaka, sijui miaka ngapi, ilikuwa mwaka gani? Francis mama Ndunga anaweza kumbuka. Wale wengine walisema sijui kumkataza mtu jambo, akaenda ni miaka kama 7 hivi 8, akaenda akasema, oh, ninaona ya kwamba oh, pale inatumika madawa sijui nini. Akaambiwa na nabii mwingine, oh, Rabaka, na nimeona kuna manabii ambayo wanatumia mambo ya vitisho ili akufurute. Unapata anakuwekea jiwe. Sasa ule mwanadada alirudi nyuma akaanza kulewa, juzi ndio tena akaokoka, akaanza nini mambo yake, ndoa yake ikasambaratika, sijui nini ikawa hivi, eh? Tuko pamoja? Kuna jiwe ambalo unaweza ukawekewa katika maisha, na ile jiwe kama hatutaliondoa hauwezi ukafaulu kwa maisha. Kuna jiwe, usione ati kwa nini huinuki, kwani wewe umefanya nini? Kila siku unakuja maombi. Sasa tunataka tufanye kitu inaitwa mission na mission, na mwaka huu ambayo tunayoingia, mimi siangalii waandishi wa habari, siangalii mambo na uchumi, maana uchumi yetu inatoka kwa Jehova. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana anatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Wacha kusikiliza mambo ambayo sijui. Acha nikwambie, hata unga ikiuzwa 500, wale wanaomcha Mungu unapata hiyo 500 pasipo ng'ang'ana. Wacha kutegemea mambo mengine. Unawaambia kona kwamba oh, unapata watu wanasema sijui tutafanya nini, sijui tutafanya nini. Mungu anatengeneza njia pasipo njia. Mahali ambapo mwanadamu kasema, alisema wale wanadamu waliweka Lazaro. Kuna mahali ambayo nataka ushike. Wale watu walifanya nini? Walichukua Lazaro wakamwekelea nini? Wakamwekelea jiwe. Maana najua huyu sasa sio wetu, lakini imagine sio yao, lakini ni wa Mungu. Amen. Unaweza ukatengwa na watu kwa sababu wewe sio wao. Wakipreti maelfu mamia, wewe huna. Akisema 1000, wewe hauna. Wakisema twende matai, wewe hauna. Akisema wewe wa magari, wewe hauna. Lakini nataka kuambia kwamba kuna jiwe ambalo limeondolewa na Yesu katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Jiwe ambalo unalifanya jiwe, anasema liondoleni ile jiwe. Haleluya. Tunaelewana ndugu wapendwa? Anasema ondoeni ile jiwe. Ni jiwe gani ambalo limesimama kwa maisha yako? Na je, kuna mambo mawili. Ni jiwe gani limesimama katika maisha yako? Ama ni wewe umeshawahi kuwa jiwe la watu wengine? Maana kuna jiwe, wewe unaweza kuwa unakemea jiwe na wewe pia bado ni jiwe kwa mtu. Hapo inakuwa kali kidogo, inakuwa sharp corner. Haleluya. Unaweza kuwa wewe unasema kuna jiwe na labda wewe pia umekuwa jiwe kwa mtu mwingine. Watu wanajificha kanisani, wengine wanatembea kwa waganga asubuhi, wengine wanaenda usiku na mchana, na wewe unapewa mama kanisa. Wengine unafanya, wengine wanafutwa kazi, na wewe unasema wewe ndio baba kanisa. Wewe pia ujue hapo wewe ni jiwe. Kwa hiyo lazima ujiondolee jiwe na wewe pia uondoe ile uliwekewa mwingine. Yeah? Tuko pamoja? Wengine kama hii maneno unasema hii ya kutazama, sijui Waluhya mmetoa wapi, hata Wamasai wako nayo. Lakini mimi siamini. Mambo mengine usiamini, kataa kwa jina la Yesu. Mchawi akikurushia kitu imrudie na imchome na yeye. Katika jina la Yesu. Wachawi hatutavumilia. Hakuna adui tena ambaye watasimama kinyume na maisha yako. Kama ni adui, tutakuwa tunasema Baba waone huruma, Baba uwape maadui wangu mwaka huu inayokuja, na sio mwaka huu natangaza saa hii, hakuna adui wangu atakayekaa hai. Kubaliana na mimi siku ya leo, kwa sababu utakuwa kila saa unakimbia mbele za Mungu na kamchawi.
Sema Mungu, ninaomba ubadilishe mchawi, ubadilishe mchawi Baba, ubadilishe. Ninatangaza mchawi aliyesimama kinyume na maisha yako akaangamie katika jina la Yesu. Aliyefanya wewe ukapate accident, waliyefanya wewe watoto wako wasisome, ninatangaza akaangamie kama jinsi Mungu alivyoangamiza ile jeshi la Farao, nao pia wakaangamizwe katika jina la Yesu. Sijawahi ongea namna hiyo, lakini siku ya leo nasikia anga kuna moto ambayo Mungu ameiachilia. Wachawi tunawachoma, waliosimama kinyume na maisha yetu wakawa kama jiwe, tunaitishia moto ambayo Bwana ameipatia siku ya leo. Hakuna adui tena atakayesimama. Hatutaokaa tena. Wengine wakabeba pesa zao, unapata pesa ilikuwa ikuje kwa basari, pesa ilikuwa ikuje kwa basari, wengine wakaichukua wakaenda kujenga manyumba zao. Ninatangaza watakaosikia, kama ni kwa makanisa, kuna kifagio ambayo Bwana ameiachilia. Bwana amewaachilia, wakawapea nafasi, wakaweka jiwe kwa kanisa, wakaita wahubiri hawajasoma, wakaita sisi ni manabii wa uongo. Sasa Jehova Baba wa mbinguni anaongea, Jehova Baba wa mbinguni anaongea, anasema anatetea watoto wake katika jina la Yesu. Vikundi vikundi zinakusanyika ili wakuangamize wewe, hawataangamia, ni wao ndio watakayeangamia. Wanaosema utapata accident, wao wakapate. Wanaokurushia roho ya wizi, wao wakapate. Wanaorusha roho ya kufilisika, wao wakafilisike. Ninatangaza wakapate mapigo ya dabo dabo, na usikie anga ya Bwana. Bwana anashuka na anatenda, maana tumevumilia ya kutosha. Bwana amesikia kilio cha watoto wake, hatutavumilia tena. Tunakuwa tunasomba kila siku, kwani wao wako na nguvu gani? Badala tumtumikie Bwana, unakuja unasema wanaofunga kanisa Yesu washindwe. Si kushindwa, ninatangaza Bwana akashukisha moto kutoka mbinguni. Bwana akashukisha moto kutoka mbinguni. Hatutakubali tena. Mission yangu miaka nimehubiri miaka 12, 13, mission yangu sasa. Wewe unasema tunashangilia. Nilimwambia my brother, ndugu yangu kusaliwa na wewe, usipoacha mambo na kugangaganga, utasikwa kando ya mtu, utasikwa kando ya mti. Brother yangu na akazikwa, alizikwa miti ndio hii, na akasikwa kando ya mti. Nikaenda nikahakikishia na sikutoa machozi, nilisema Bwana umetimiza maono yako. Brother yangu mwenye katikati ya sasa unasema nini? Nilimwambia, ninakumbuka ndio ninaanza kuhubiri, nilipokuwa nikiota, nikamwambia wewe ugeukie Mungu, maana usipogeukia utazikwa kando ya hapo. Na akazikwa. Nabembeleza nini? Leo msali hatutakubali. Raundi hii nimekasirika na nimeachilia moto kutoka mbinguni. Wengine wananyang'anya wengine mashamba kwa sababu hawana haki yao, kwa sababu hawana baba yao. Baba zao walikufa, ni baba yao ya kimwili walikufa, lakini baba wa kiroho ambao ni wa mbinguni ako juu na anakuja kutetea. Hakuna tena mtu, ninatangaza mahali hapa, pigia Bwana Yesu makofi. Ninatangaza hakuna tena mtu, kanisa haina haki. Sasa Bwana, jua itawaka, maji ikiweka itanyesha na itabeba watu. Wacheni kubembeleza watu. Hata kama ni mtu ana pesa, mwambie utaungua, kwa sababu tumekuwa tuna negotiate na negotiate na wewe. Kwani baba yetu wa mbinguni haoni? Tunaitwa mayatima, tunaitwa tu wale tu Makristo, wakiona na magari mazee, tutaenda hata sisi na hizo na zaidi ya hizo, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali ambayo umesimamishwa kazi na umesimamishwa na wakati wako haijafika, ninatangaza ukarudi mahali hapo katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema tutateka kwa ufalme. Anasema ile jiwe liondoeni, akamuita Lazaro, jiwe limeondoka katika jina la Yesu. Amen. Na hakuna kikao duniani itakayokaliwa ya kudiscuss watu wa Mungu. Yaani unaitwa, unafikanga mahali ati wewe tu ndio unajulikananga, unaendanga kwa mtumba kuuliza kiatu ya 30 bob.
Akitazama kiatu yake imebandikwa viraka. Mimi ukiniona kama sina kiatu, si kwa sababu sina kiatu, ni kwa sababu nimezoea kala. Na kala ni kiatu. Natoka 1,000, 2,000. Lakini naenda 100 years. Nahitaji kupakwa rangi. Ukipata mahali kuna maji unapita tu, maana ni four way. Ni four way. Lumumba na utanipata na kala na usinicheke.
Sawa sawa.
Kala ni viatu special. Mzungu mbona anakuja na nafasi, ni kitu mzuri. Sasa mama ndugu unapata unateseka. Ati watu wanakutafuta tu, wanakuitaka kale kamama. Yaani hata utoshi kwa midomo yao. Pepo ishindwe katika jina la Yesu. Hatututajaa kwa midomo ya Jehova na tutajaa kwa midomo ya wanadamu. Kale kapasta hautoshi, maana hata una gari, hata basikeli yenyewe hauna. Hebu tazama kwa mavilabu, watu wanapaki magari za mamilioni ya pesa. Sisi kwetu tunapata kabasikeli yenyewe hata hapa hauna. Na bado tunasema Bwana wetu ni tajiri. Oh, Bwana yetu tu tajiri. Bwana wetu na kaithirishe kuwa tajiri katika jina la Yesu. Mahali hapa kuna watu ambao wataendesha magari. Kuna watu mahali hapa watapata watoto. Kuna watu hapa mambo yao yanaenda kurejea katika jina la Yesu Kristo. Na kama ndoa yako inaingiliwa na mama mkwe, enda ukampe warning. Patie warning. Na kama tajiri yako anataka kukufuta ama mtu anakufitina, wenda umwambie ungojee moto kutoka mbinguni. Usibembeleze. Hii muda ya kubembelezana it is enough. Naongea leo mpaka Kiingereza. Imefika mwisho. Siwezi kuwa ninakuwa daraja. Nimekataa kuwa daraja. Wazee wangu hawa wanakaa maisha ambayo sio mazuri. Na watu wanakuja hapa wanatoa manini ma Range Rover, wameendesha, wamebarikiwa. Sasa mkapokee hizo baraka katika jina la Yesu. Wazee hawa na wageni hawa mkapokea ushindi katika jina la Yesu. Maana Bwana amesema ya kwamba ile baraka zake zitamaintainiwa Yerusalemu. Hauwezi ukaipata Kana na uende ukamaintain Misri. Nimekataa katika jina la Yesu. Lakini natangaza ya kwamba hakuna adui. Ninatangaza hakuna nani? Hakuna adui. Na wakitafuta kusema ya kwamba aliongea hivi, watapigwa na upofu, hawataniona. Akasema hivi, Lazaro alikufa. Akaendelea hivi. Yesu akasema liondoeni jiwe. Mstari wa 40. Yesu akamwambia, mimi sikuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu, ukauone utukufu wa Mungu. Mahali ambayo unaonekana ati wewe sasa unakaa unafikiria nitajenga nyumba namna gani? Mungu aliyenipatia logbook ya gari akakupatia hata wewe. Mungu aliyenipatia title deed hata wewe akakupatie. Katika jina la Yesu ninatangaza anga imefunguka. Maana anasema utukufu wa Bwana. Kuna watu watakuwa na malongbook mahali hapa ya kumiliki magari, ya kumiliki manyumba katika jina la Yesu. Ninatangaza neema ya Bwana imekuwa juu yenu katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema utukufu wa Bwana imeonekana. Anasema utukufu wa Bwana imeonekana. Wengine wanapandishwa chuo kazini, na hata wengine hawana masomo kwa sababu wewe uko na masomo, lakini kwa sababu wewe hujulikani ama nini, wale wengine wanaongezwa madaraka, wewe unaongezwi, wewe unashushwa kila wakati. Ninatangaza katika jina la Yesu, baraka zako zitarejea. Kuna watu ambao hata wakisikia hili neno, wengine watapata promotion kazini na wengine watapata promotion. Nyumba zilizokwama zinaenda kufunguliwa. Nyumba ambazo wengine wamefikisha rendo wanaenda kumaliza katika jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu. Akasema hivi, ama ni Biblia yangu inasema hivi, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake